E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Romy Jons namuona hapa, Baba Levo pia walikuwa wakijaribu kuperform siku ya jana. By the way, tunafahamu Diamond Platnumz alikuwa na show pale Jangwani, alikuwa na wananchi pale kwa akijaribu kuwaburudisha na nini na vitu kama hivyo. So kuna kipande hapa cha video akiwa anapiga show na Romy Jons, tunafahamu ni DJ. So akawa anajaribu pia na yeye kuperform pia pale na Diamond Platnumz, walikuwa wakicheza ngoma ya Amapiano ya kwake, Kamseleleko ya kwake Baba Levo na Mbosso I think. Sasa kipindi ana perform hii ngoma Diamond Platnumz, watu wakaanza kudiscuss kuhusiana na miguu yake. Kwamba jamaa ana miguu miembamba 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 kinoma, lakini juu kajaza. Watu wanasema kwamba mikono ya Diamond Platnumz ni mikubwa kuliko miguu yake, kwa anatembelea mikono alafu analia miguu. Sasa nadhani kuna ka video hapa tukaangalia hapo, alafu tusome maoni ya watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kama huna pesa ukiwa na mguu kama Bigi, ukimtongoza demu huku umevaa pensi lazima waite wenzake wakuzomee. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba nimecheka kwa sauti kweli, kwa sababu kwamba ipo siku utaambiwa ukashuhudie mtu kazima kwa kucheka na haya maneno yako. Huyu akaja akasema maana ukitazama hapo anaposlay miguu kwamba miguu ukaiunganisha na komenti yako aisee, na ishiwa nguvu kabisa. Kwa sababu kwamba yani tunakuangalia, yani tunakuangalia hatukumalizi na hiyo miguu, halafu uvae buti kubwa kama la Diamond Platnumz we. Anasema hakuna dem fala wa kukukubalia. Yakaja akasema kwa nini unamuita Bigi? Yani da, ukiwa na hela bwana, hata kama ni mdogo unaitwa mkuu. Yakaja akasema kwamba nilikuwa nakula makande huku nasoma comment mbwa wewe mpaka yametokea puani na cheka. Yakaja akasema kwamba dogo umewaza mbali sana. Yakaja akasema akili zako nazijua mwenyewe. Yakaja akasema du, watu bwana, yani mtu kama una pesa hata kama una umri mdogo unaitwa Bigi. Haya bwana. Kwa sasa kwamba nani anamjua Fidodido? Yakaja akasema legend tu ndo tunamjua. Yakaja akasema vimguu kama mbu. Yakaja akasema kama vya Dogo Janja. Kwa sasa kwamba hivi mnajua miguu ya Dogo Janja mnaoiponda hii? Yakaja akasema kwamba mguu kama spoko. Kwa sasa kwamba jamaa muongo sana huyo. Yakaja akasema kwamba ungemwacha tu brother. Yakaja akasema miguu kama kuku. Yakaja akasema ila miguu ya Diamond jamani. Yakaja akasema soma comment tujuane hapa. Yakaja akasema kwamba tunaomba sasa hivi hilo jina la Simba afute. Tunampa Tundamani. Anasema huyu ajiite Yanga. Ukipenda ajiite Utopolo. Anasema kwamba hatukutaki kwetu kenge wewe. Yakaja akasema kwamba huyu anasema kwamba skipping leg day. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona hivi wabongo hampendi leg day jamani? Kwa sababu kwamba hii ndo miguu, anasema anapenda awe nayo mwanaume. Yakaja akasema wanasema wanamsema jamani Mondi wangu. Yakaja akasema achana na wasanii mwaya, anasema tunza sana bikira lako. Yakaja akasema sema Mondi angepata msuli kama wa King Kiba, tungeteseka sana kiukweli. Miguu hii wala si ya kuvaa pensi. Akaja akasema kujiamini ndio kila kitu. Wadada wangapi wana shepu kama Polygon lakini wanavaa nusu uchi. Akaja akasema ila watu yani hapo Mondi bila ya kulewa asingefanya hayo mambo. Au siku akirudi Msimbazi na akihojiwa kwa nini alikuwa kwenye paredi la Yanga atajibu nilikuwa sina akili timamu kwa sababu nililewa. Kwa hiyo tusimlaumu Mondi anafanya hivyo kwa kuwa amelewa. Yakaja akasema kama wasanii wenyewe ndo hawa, wacha waende tu Utopolo. Yakaja akasema wana Simba kama tulivyoelewana, hata nyimbo zake msisikilize kabisa. Yakaja akasema kwamba huwezi kupewa vyote, upewe vyote ututese, mwacheni mwana apige hela, Miguu miguu, kwani kajiumba yeye? Anasema tafuteni hela ule mema ya nchi na dunia. Anasema kwamba uteseke na kwamba ule mema ya nchi duniani uteseke na mbinguni ukakaangwe kwenye karai kama samaki? Hapana. Hapo mwingine pia akaja akasema natumia toothpick, usilete maji ya kunawa. Akaja akasema kwamba ila si tulisema Diamond Platnumz asioneshwe hii kiatu, ona anavyochezea kwamba ila tulisema Diamond Platnumz asioneshwe hii kiatu, ona anavyoichezea sasa. Haya kaka, tumeona mzee wa After Things anasema kwamba wewe umegundua tu nguo za shangazi kaja. Akaja akasema kwamba it's like Michael Jackson. Mwingine pia akaja akasema kwamba na miguu tumiguu twake kama parare wa kwenye mahindi. Yakaja akasema hana jipya mjini, anatafuta kuongelewa tu. Kwa sababu kwamba tutafuteni hela isee, hiyo miguu au mikono. Akaja akasema miguu sasa, du huyu jamaa. Kwa sababu kwamba wasichana wa Bongo ndo wanapigana kisa Mondi na miguu yake kama ndo hiyo. Yakaja akasema kwamba kale ka wimbo ka mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu. Yakaja akasema kwamba unaucheka ugogo wa kaka, sijapenda isee. Kwa sababu kwamba kumbe anaweza kucheka. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba na kipenzi chake kama anaenda kuoga mtoni. Kwa sababu kwamba da, yani kama stand ya microscope, nilijua amesimamia mikono. Akaja akasema tutafuteni pesa uonekane handsome bro. Sio kwa miguu hiyo aisee. Kwa sababu kwamba his legs haya bwana. Kwa sababu kwamba look like Zuchu now. Yakaja akasema hivi kweli na urembo wangu huu bado hamnifollow. Okay. Haya bwana, eti hivi kweli na urembo wangu huu lakini bado hamnifollow. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, kiukweli kwa hii miguu hapana. Mwingine pia akaja akasema kwamba vimiguu kama vinjiti vya Big Bomb. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.